Yes, ilikuwa ni patashika nguo kuchanika, mchezo wa Singida Big Stars wenyeji wakiwakaribisha Simba kutoka pale Dar es Salaam. Mchezo huo umetamatika kwa dakika 90 1-1 on scoreboard. Deus Kaseke mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye ni mchezaji wa Singida Big Stars akishinda, lakini kwa upande wa Simba ni Peter Banda. Lakini bahati mbaya ameingia sabu, lakini pia amefanywa sabu baada ya kupata majeraha akiwa hapa uwanjani. Nikwambie tu kwamba ni matokeo ambayo mashabiki wengi wanacha kuongea. Nimekutana na shabiki Pasi Milioni Simba Ulaya. Ngoja tumsikilize nini ambacho anazungumzia baada ya mchezo huu kumalizika kwa sare ya 1-1. Naitwa Khamis Jeyara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, niko na Michael nyuma ya kamera. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Simba Fans TV tupo hapa mkoani Singida katika dimba la Liti. Ngoja tuzungumze na Simba Ulaya. E bana, mambo vipi?
E bana, mambo fire, mambo moto, niko poa. Yote kwa yote, kwanza kaka, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi.
Ndio.
Nisipepese macho wala maelezo na nini.
Ndio.
Nashukuru sana Grant Care wameniwezesha nimekuja huku.
Ndio.
Nashukuru sana kupitia mkurugenzi wake Swebe Grant G-Mane.
Ndio.
Kwa kweli Singida nimefika, nilikuwa sijai kufika Singida, nimeangalia mazingira ya Singida yalivyo ni mazuri kama unavyoona.
Ndio kwa mara yako ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza kufika Singida.
Kwa hiyo yote tunachezea baridi hapa.
Ndo maana yake ndo kama unavyoona nimeondoka na mimi katika mazingira hayo ya kibaridi baridi.
Ndio.
Kwa hiyo game tumeona, game dakika zote 90 tumeona. Kipindi cha kwanza hatukuwa na bahati kivile, nafikiri wachezaji tu wenyewe tu. Unajua mambo mengine unaangalia mpira uko vipi, wachezaji hawakuwa na bahati. Dakika za mwanzoni mwanzoni tulikosa kama goli mbili za wazi, lakini yote kwa yote tulichokipata, kwa sababu mpira una target tatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kupata matokeo. Kwa hiyo sare tuliopata, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa, ndio hali ya mchezo tu kakaangu.
Kuna mashabiki wamekuwa wakisema kukosekana kwa Chama pengine kumepelekea kutengenezwa nafasi katika eneo la ushambuliaji. Lakini kwa macho yangu wakati niko jukwaani niliona nafasi zikitengenezwa. Kwa upande wako Simba Ulaya, nini ambacho umekiona katika safu ya ushambuliaji?
Nilichokiona kwanza, nampa sana big up Juma Mgunda, amewawezesha wachezaji wake kuwaamini wacheze soka, na kama vile leo tuliona soka walilocheza wachezaji wetu leo walikuwa wanacheza, leo walikuwa wanapiga pira alizeti.
Pira alizeti.
Leo walikuwa wanapiga pira alizeti, yani mafuta alizeti kama ulivyokuwa unaona.
Ndio.
Alafu pasi zilikuwa zina asili kama ya asali.
Eh bwana
Si unajua Singida hapa inapatikana asali na alizeti.
Na alizeti.
Kwa hiyo Juma Mgunda aliwaaminisha wachezaji wetu. Ni unajua kila mtu anakuwa na bahati. Upepo leo kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa na upepo. Kwa mfano kama ukiangalia forward wetu tunamtegemea kabisa B2 Bomba Kibu Dennis.
Ndio.
Leo hakuwa kwenye ile fomu yake, lakini kama angekuwa amenyoka namna hii, hao walikuwa wanakula hata goli 7 aiza goli 8, vilikuwa ni vitu vya kawaida kabisa. Na leo ndo nimegundua nikiangalia ubora wa Chama uchezaji wake, nikija nikiangalia Okla uchezaji wake, nimekuja kuangalia na hawa jamaa Singida wanasema eti wana wa Brazili.
Ndio.
Nimekuja kuelewa kumbe hawana wa Brazili kaka, bali wana madunduka.
Ma?
Madunduka.
Emtupe tafsiri ya neno.
Madunduka na zile nazi ambazo zinadondoka, zikidondoka ndani zinakuwa hazina kitu, huwezi kulifanya lolote. Kwa hiyo kwa Brazili wamepigwa kaka, wamepigika.
Eh?
Na Lupaso kwa kikosi chetu kikiwa tayari, ninavyomjua Clatous Chama yupo kama kawaida Okla, Fumigation machine, na kikosi kikiwa kimetulia pale Lupaso na Lupaso sisi lazima tuna patende yake.
Ndio. Ndio.
Hawa tumewakosa goli 12 13, vitu vya kawaida kakaangu.
Kwa kumalizia, unahisi leo zimepigwa pasi kama ngapi hivi? Maana mpira ulipigwa mwingi mpaka ukamwagika.
Pasi hazikuwa nyingi leo, pasi zilikuwa milioni 9 tu kakaangu.
Milioni 9.
Milioni 9 tu za kawaida tu. Pila kama nilivyokuambia, pila alizeti, mafuta alizeti, pasi asali. Kwa hiyo ndio hicho tu kakaangu.
Kwa kumalizia sasa, tumetazama mchezo wa Liti umemalizika 1-1. Anakwenda Ihefu kukutana na Simba katika dimba la Mkapa. Salamu kwa Ihefu.
Wajipange, wajielewe. Tutaishia pale tulipoishia kwa Mtibwa. Wao tutapiga goli 7 na kuendelea. Hiyo ndio target yetu wana Simba, na wenyewe wanalielewa pasi na shaka aina yote kakaangu.
Nikushukuru sana Simba Ulaya.
Hapa moja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Bwana, kichwa cha nyoka hakibebi mzigo. Simba Ulaya anamaliza hivyo hapa katika dimba la Liti. Nikuambie tu matokeo ni 1-1. Wametoshana nguvu wanaume hawa 22 ambao wamepambana hapa katika dimba hili, lakini pia wamegawana pointi 1-1. Simba anakwenda kucheza tarehe 12 Na Ihefu pale katika mkoa wa Dar es Salaam, Estadio de Benjamin William Mkapa. Naitwa Khamis Jejara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, King of Pemba. Nilikuwa na Michael. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya. Muda na wakati mwingine, bye bye.